Hivi vitu ni vizuri na serikali imeweka pesa hapa na tunazipeleka kwa wananchi. Of course kikubwa sasa ni zile criteria za kuwapata wananchi pasipo kucreate malalamiko kwa sababu mtu ukishawaambia bwana hii ni angeenda kununua jiko hili angenunua kwa shilingi ngapi?
50,000.
50,000, lakini leo anapewa kwa shilingi 7,000 na ngapi?
500.
500. Kwa sababu maana kuna pesa imewekwa na serikali pale. Sasa unaweza kukutana na demand kubwa, umpe nani, umwache nani, umpe nani. Sasa hii ni swala la mpango wa REA kutoa miongozo ili tukienda kwenye zile halmashauri basi kuwe na vigezo na mwongozo ambao hauleti kama kuna element ya ubaguzi na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu ni huduma hizi pia kila mwananchi angependa azipate. Nakumbuka wakati ule tunatoa yale majiko ya gesi, napo kulikuwa mifumo yanawafikiaje wananchi, mara sijui amepeleka huyu, mara kapeleka huyu.
I guess.
Kwa hiyo unajikuta kunaanza kutengeneza malalamiko kwenye jamii kwamba maybe kuna watu wamepata upendeleo, wengine hawajapata, hawajapendelewa. Kwa hiyo najaribu kuweka ule usawa na kuweka utaratibu mzuri ambao ninaamini watu wa demand itakuwepo kubwa. Na sisi hatuwezi kusema kwamba kila mwananchi atapata. Wachache watapata, lakini lazima tuseti criteria ili kuweka mazingira ambayo hayataleta kama kuna wengine wamependelewa, wengine hawajapendelewa. Unajua mambo haya ni unapofika kwenye jamii kule, mfumo ya kiusimamizi inaweza ikawa midogo. Sasa huu swala la mwongozo nadhani ni la kwako, kwa sababu yeye kampuni ni ku supply, kwa maana sisi na REA na halmashauri zetu kule kukaa kupanga kwa pamoja. Kwa muundo tu wa serikali ulivyo, sisi tunafanya ufuatiliaji usimamizi kwenye mamlaka za serikali za mitaa, lakini watekelezaji wa mradi watakuwa ni halmashauri husika. Kwa hiyo naamini mkifika kwa wakurugenzi pale mtakaa mtambulishe mradi vizuri, lakini mseti utaratibu mzuri wa kuweza kuwapata wanufaikaji pasipo kuleta hizo kwamba wengine wamepata wengine hawajapata. In fact sasa ukienda ukigawa haya majiko 500, maanake unazungumza wanufaikaji 500,000, lakini halmashauri nzima ina watu wangapi? You see, nani anapata nani anakosa katika hili. Kwa hiyo ndio maana nasema ni lazima tukifika kwenye halmashauri tukae na wenzetu watu tuweke utaratibu mzuri ambao hautaleta nani, hautaleta malalamiko.
Limetengenezwa kwa utaalamu wa hali ya juu na vifaa madhubuti, jiko imara ambalo hata akilipata mfikiwa ni jiko ambalo atatumia kwa muda mrefu, ni jiko la kudumu. Na tunaposema ni jiko banifu, tunaweza tukaona kwani tunasema jiko banifu, jiko letu linatumia vyuma hivi viwili ili kulifanya liwe katika matumizi madogo, ambayo hii inaingia ndani, ambayo ndo stendi ya kubeba hii pleti ya juu. Na ukiangalia hapo chumba kinabaki kidogo tu kwa ajili ya kuwekea mkaa, na ukiweka mkaa mdogo tu unapika kwa muda mrefu, kwa kuwa tayari hii matiria ya udongo imetengenezwa kwa kutunza joto kwa muda mrefu. Ukitaka pia kwa kuni, kama anataka kuhitaji kutumia kuni kwa wakati huo, hii stendi inakuja hapa mlangoni, na hii stendi imewekwa kwa ajili ya kusapoti kuni. Kwa hiyo ataingiza kuni zake hapa, anawasha na moto wote unanyoka kuja kwenye sufuria. Pia hata majumbani limetusaidia kwa kuwa tumezoea watoto wanaweka mkaa ile rumbesa. Hii inampa limit kwamba mkaa wote utaishia hapa. Kwa hiyo inapunguza matumizi ya mkaa tofauti na pale awali kwa asilimia 40. Inamfanya atumie kwa nishati kidogo. Kinachosaidia sana kupunguza matumizi pia ni huu udongo wa ndani ulivyotengenezwa, ambapo kuna Kitu kimeweka katikati kinachozuia joto lisitoke nje. Kwa hiyo joto lote linajifikiza ndani, hamna joto linalotoka nje. Hiyo pia inachangia kwamba matumizi yatayotumika ni madogo, ukichangia ile joto na kiasi cha nishati ulichokiweka.
Ni kwamba tutaenda kuongea na viongozi kule, viongozi wetu wa serikali kwenye level za mitaa kule, ili tupate wahusika sahihi ambao watafaidika na mradi, na wale wanufaika itabidi wawe na kadi zao za NIDA ili waweze kuandikishwa.
Ndio. Ndio.
Hii yote ni pia ni kusaidia ufuatiliaji na uwazi katika mradi wetu, tujue nani anapewa, na baadaye tuweze kufanya tathmini ya matumizi. Je, anafaidika kweli? Je, kuna kitu gani inabidi tubadilishe?
Mm.
Kwa hiyo mwananchi atakayekuja kununua hili jiko itabidi awe na NIDA yake na awe ni mwananchi au mkazi wa ile eneo. Kwa katika kila wilaya husika itabidi awe ni mwananchi wa hiyo wilaya husika na anaishi kijijini.
Mm.